Okay, moja ya story ambazo nakuletea wakati huu ni kuhusiana na huyu hapa mtoto. Kama tunavyomuona ni mtoto mweupe mashallah, nini, ni mtoto wa rangi zao zile, sio mtoto wa nje tena. Lakini yote kwa yote bwana, niulize swali. Je, ulishawahi kukaa chini ukafikiria kwamba atatokea mtoto tajiri zaidi duniani kote? Ushawahi kufikiria hilo swala? Hivyo huyu ndiye mtoto ambaye ameishangaza dunia zaidi kwa kuwa na utajiri mkubwa wa shilingi trilioni 12 za Kitanzania. Tukija kwa upande wa dola ni sawasawa na dola bilioni 5. Kwa kweli ni ajabu na hakuna mtoto ambaye ametokea na kuwa na utajiri huu. Hivyo hii ni mpya, na kama ni mpya tulia hapo hapo Mega M Media ili upate ripoti nzima. Ukiachana matajiri ambao umezoea kuwasikia zaidi duniani kote kuwa wanaongoza kuwa na pesa nyingi zaidi kama vile Elon Musk, nadhani watu wengi wanamfahamu huyu mtaalam ni nani bwana. Kuna Jeff Bezos, kuna Bernard Arnault, ambao wote hao pamoja na wengineo wapo pia wana umri mkubwa ama zaidi ya miaka 30, ila ni tofauti zaidi kwa Princess Charlotte. Huyu ni Princess Charlotte, sikukwambia anaitwa nani huyu mtoto mzuri mzuri. Kabla ya yote tuweze kumfahamu kwanza huyu mtoto ni nani mpaka amechukua utajiri wote huo, kwa sababu ni jambo ambalo ni la kushangaza dunia kwa kweli, mtoto kama huyu anamiliki utajiri wote huo. Okay, by the way, Princess Charlotte wa Cambridge yeye ni mwanachama wa familia ya kifalme ya Uingereza na mtoto wa pili na binti pekee wa Prince William, Duke wa Cambridge na Catherine, Duchess wa Cambridge. Na tukija jumla ya utajiri wake, thamani yake ni jumla ya dola bilioni 5 ambazo ni zaidi ya trilioni 12 za Kitanzania, ambazo nyingi kutoka kwa familia yake ya kifalme. Na Princess Charlotte ni wanne katika mrithi wa kiti cha enzi cha Uingereza baada ya Charles, Prince of Wales, Prince William, Duke of Cambridge na Prince George wa Cambridge. Na tusichokijua kuhusiana na Princess Charlotte, historia yake bwana, ni kwamba alizaliwa tarehe 2 Mei 2015 katika hospitali ya St Mary London saa 8 na dakika 34 BST. Wakati wa utawala wa babu yake wa baba Elizabeth wa pili kama mtoto wa pili wa Prince William na Catherine. Wakati huo alijulikana kama Duke na Duchess wa Cambridge. Na tukija katika upande wa kuzaliwa kwake bwana kuzaliwa kwake bwana kuliweka alama kwa salamu za bunduki na kuangazia alama za London zenye rangi ya waridi. Mnamo tarehe 4 Mei, jina lake pia lilitangazwa kama Charlotte Elizabeth Diana, akimheshimu babu yake Charles, babu yake mwenyewe na nyanya yake Diana, Princess wa Wales. Na tulichokijua kwa Charlotte kwamba ni hiki hapa, ni kwamba Charlotte bwana alibatizwa, na kubatizwa kwake bwana alibatizwa tarehe 5 Julai na askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby katika kanisa la St Mary Magdalene Sandringham. Hivyo hii ni ripoti fupi ambayo nimekuletea kuhusiana na huyu mtoto ambaye anaongoza zaidi kuwa na pesa nyingi zaidi hapa duniani, kwa sababu ni mtoto wa kwanza na ametokea. Hakuna mtoto ambaye akafahamika kuwa ni mtoto tajiri zaidi duniani, hakuna mtoto kama huyo. Hivyo hii ni update fupi ambayo nimekuletea ili mtazamaji wetu wa Mega M Media uweze kufahamu. So kwa majina anaitwa Muhammad Sultani, nilikupa ripoti fupi. So chao, endelea kufuatilia Mega M Media.